Mtu akuoe atoe bilioni 1.
Exactly.
Kabisa Aggy.
Kabisa, tena ishuke hata 100.
We.
Yeah. Jinsi unavyokuwa ndo kuna maumbile yanapanuka ambayo ulikuwa kipindi kwa mwembamba alikuwa hayajionyeshi. Sasa hivi teknolojia inavyoenda ndo unaona mloganzila shape watu wanaenda kutengeneza. Zamani ilikuwa mna kutengeneza shape, ukiwa nayo ni natural, ni ya kwako uje. Mimi ninavyokuwa, mimi nasema msa miaka yangu live. Kwa nini nidanganye?
Kwani sasa hivi una miaka mingapi?
Ah, kwa sasa hivi na miaka 27.
Kabisa.
Ah.
Hutaki kuwa kama Wema Sepetu vile, kamwili kawe simple kama katoto kadogo fulani hivi?
Ah, no, hapana. Yaani hivyo ndo nazeeka mapema kwa sababu utakuwaje wewe unakuwa mtu mzima alafu unakuwa mdogo?
Kwa hiyo unataka kusema Wema Sepetu yeye anazeeka mapema?
Anazeeka.
Kabisa.
Yeah.
Lakini Paula sasa hivi ana mimba. Sasa wewe ungekuwa una mtoto age ya Paula, ungemruhusu apate ujauzito labda? Unahisi ni sahihi au kuna kitu hakipo sawa?
Mimi nahisi kuna kitu hakipo sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu umri wa Paula kupata mtoto hapana, yani bado mtoto sana, inatakiwa kwanza aishi maisha ya kitoto, maisha ya ujana, ndipo aingie kwenye maisha ya umama.
Vipi Aggy?
Safi.
Uko poa kabisa.
I'm good.
Okay, Miss Tanzania wengi wewe tunaona umeamua zako kunenepa. Wakati tukikumbuka wakati unafanya shindano la Miss Tanzania ulikuwa kama modo fulani hivi. Umeridhika na huu mwili au kuna namna unataka ufanye?
Nimeridhika nao kwa kweli kwa sababu jinsi unavyokuwa ndo kuna maumbile yanapanuka ambayo ulikuwa kipindi kwa mwembamba alikuwa hayajionyeshi.
Kwa hiyo sasa hivi maumbile yanajionyesha.
Kabisa.
Wewe unajivunia nini kwenye unene huu?
Shape yangu.
We.
Yeah.
So Uturuki hiyo.
Au Turuki wapi? Hii ni OG ambao nimekuwa nayo miaka ile wananijua vizuri.
Kabisa.
Kabisa.
Lakini ulikuwa mwembamba sana wakati upo kwenye umisi, inakuwaje ghafla tu shepu kubwa? Sasa hivi Uturuki imekuwa hizi hadi Mloganzila, watu watakuamini vipi?
Unajua sasa hivi teknolojia inavyoenda ndio unaona mloganzila, shape watu wanaenda kutengeneza. Zamani ilikuwa mna kutengeneza shape, ukiwa nayo ni natural, ni ya kwako uje. Kwa hiyo mimi nilikuwa nayo lakini ilikuwa mwembamba but the time, lakini kuna vibastora vipo tu vinaonekana.
Lakini kuna hii system ya siku hizi watu kujiita forever young. Yaani hawataki kuzeeka. Wewe hutaki kuwa forever young?
No. Mimi ninavyokuwa, mimi nasema msa miaka yangu live. Kwa nini nidanganye?
Kwani sasa hivi una miaka mingapi?
Ah, kwa sasa hivi na miaka 27.
Kabisa.
Ah.
Kwani uligombania umisi ukiwa na miaka mingapi?
Ah, by the time nilikuwa na miaka 15.
Ah, kwa sasa hivi 27.
Yes.
Kabisa bado mdogo, sema tu shape yake imeamua kujitokeza.
Yaani basi tu, yani ni mwili wangu umekubali wenyewe kujitengeneza.
Wewe hutaki kuwa kama Wema Sepetu vile, kamwili kawe simple kama katoto kadogo fulani hivi?
Ah, no, hapana. Yaani hivyo ndo nazeeka mapema kwa sababu utakuwaje wewe unakuwa mtu mzima alafu unakuwa mdogo?
Kwa hiyo unataka kusema Wema Sepetu yeye anazeeka mapema?
Anazeeka.
Kabisa.
Yeah.
Wewe ule mwili hutaki hata kuona.
Yaani kwanza sitaki hata kwa dawa, sitaki hata kuona.
Kwani Aggy umeolewa?
Hapana.
Kwa nini sasa na umri unaenda, umesema sasa hivi una miaka 27, kesho kutwa tu unaingia 30 hapo. Kwa nini hujaolewa mpaka sasa hivi?
Bado sijampata yule ambavyo ana vigezo vyangu ninavyovihitaji mimi mwenyewe.
Na vipi unajua kuna watu wengine japo hawajaolewa bado lakini wanakuwa wanataka mtoto. Wapate tu mtoto awe rafiki yao, akuwe naye. Vipi kuhusu kupata mtoto pia?
Ah, mimi I think kupata mtoto labda kuanzia miaka 45 kwa 50. Ndio nitafikiria.
45?
50, 50.
Kwenye miaka ya 50 kuna muda menstruation inakata. Nikisema menstruation unanielewa, eh? Mzunguko wa hedhi unakata. Kwa hiyo sasa wewe na mzunguko wa hedhi ndio unaosababisha mtoto. Huogopi kwamba ukishafika 50 pale mzunguko ukikata utapataje mtoto?
Ah, sasa hivi teknoloji ni kubwa. Hata ukiwa na miaka 100 mtoto atapatikana ukimtaka.
Kwa hiyo utapandikiza, utampa mtu mwingine abebe mtoto.
Yes, yani mimi nitakachokifanya nitatafuta mtu atapatikizwa, atabeba mimba yangu, alafu mimi aniletee mtoto.
Lakini Aggy, watu wengi wanasema wewe umpendi Kajala. Umpendi, yani unakuwa tu unamsema vibaya bila sababu. Ni kweli?
Hapana, sio kweli.
Kwamba ukiwa unamuongelea basi unakuwa unamuongelea na sababu.
Mimi nikimuongelea jua nimemuongelea ni ukweli.
Hata yeye pia anaonyeshaga kukasirika kama ile huyu ananiongelea sana, labda vingine vya uongo, au wewe una uhakika unavyoviongelea vyote vinakuwa vya kweli?
Vyote ninavyoongelea ni vya ukweli. Hakuna hata kimoja niongea cha uongo. Kwa sababu huoni sasa hivi kajirekebisha.
Kajirekebisha.
Yes.
Lakini Paula sasa hivi ana mimba. Sasa wewe ungekuwa una mtoto age ya Paula, ungemruhusu apate ujauzito labda? Unahisi ni sahihi au kuna kitu hakipo sawa?
Mimi nahisi kuna kitu hakipo sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu umri wa Paula kupata mtoto Hapana, yani bado mtoto sana, inatakiwa kwanza aishi maisha ya kitoto, maisha ya ujana, ndipo aingie kwenye maisha ya umama. Sasa kama ameanza kutoka kwenye utoto kuingia kwenye umama, kuna maisha ya ujana kayaruka, maana yake atakuja kuyaishi baadaye, atamsumbua sana.
Kwa nini amsumbue wakati mpenzi wake mapenzi yapo moto moto, anapendana sana Malio, anahudumia baraa, amempa hadi gari kwa kumbebea mimba, atatesekaje sasa?
Kuna kupewa zawadi, alafu kuna maisha ya kuishi wewe kama wewe. Kuna maisha ya ujana mtu anatakiwa uyaishi. Wewe hujawahi kuona kuna mtu anaishi mtu mzima lakini anafanya mambo ya kitoto? Unasema mtu mzima lakini mtoto, ina maana alikimbilia age ambayo sio ya kwake, alikimbilia vitu akaviruka ambavyo vitakiwa viishi, basi akaenda vya juu yake.
Wengine wanaweza wakasema labda vya kurithi vinazidi, labda kwa sababu mama yake. Wewe unalionaje hilo? Au tusimsingizie Kajala, hiyo kawaida tu, yeye mwenyewe ameamua.
Vya kurithi vinazidi kweli. Kwa sababu mama alikuwa hivyo hivyo na mtoto atakuwa hivyo hivyo.
We.
Hata mjukuu atakuwa hivyo hivyo.
Hadi mjukuu, unajua amejifungua mtoto wa kike inasemekana, au anatarajia mtoto wa kike, hadi mjukuu.
Yaani umeona kupata mtoto wa kike. Maana yake mtoto wa kike naye atakuwa vile vile kama alivyo mama, bibi, naye atakuwa hivyo hivyo.
Familia nzima, mkoo mzima.
Ukoo mzima utakuwa system yao ndo hiyo hiyo.
Hiyo nayo kubwa. So Aggy, wewe tumeona una ukaribu sana na Ally Kamwe, msemaji kama semaji la Yanga. Kuna nini?
Kuna vitu vingi vizuri vinakuja.
Mahusiano?
Hapana.
Kwani hafai kuwa shemeji yetu?
Ana zile hela zangu nazotaka.
Bilioni 1 yetu ya mahari.
Hana, yani bado ana maisha ya kawaida.
Kwa hiyo umeng'ang'ania msimamo upo pale pale ili mtu akuoe atoe bilioni 1.
Exactly.
Kabisa Aggy.
Kabisa, tena ishuke hata 100.
We.
Yeah.
Thank you for your time. Sisi hapa tumeenjoy sana.
Asante.